Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Kuna swali liliulizwa na mmoja katika Waislamu. Swali hili aliulizwa Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Swali hili limenukuliwa na limewekwa kwenye kitabu kinaitwa Linnisai Faqat. Kitabu hiki ni mkusanyiko wa majibu ya maswali mbalimbali ambayo yameulizwa na watu mbalimbali, majibu yakitolewa na mashekhe wengi, miongoni mwa hao Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh, Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi, Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Bazi, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Muhammad Saleh Al-Uthaymin na Sheikh Saleh Fauzani Abdullah Al-Fauzani. Ghafara Allahu jami'ahum wa rahima Allahu amwatahum wa hafidha ahyaahum. Ukiwa ni ukurasa wa kwa kitabu nilichokuwa nacho ukurasa wa 565. Swali linaulizwa, ma hukumu istimai almusiqi wal aghani wa ma hukumu mushahadati almusalsalati allati tatabarraju fiha an-nisa. Ni ipi hukumu ya kutazama filamu, tamthilia ambazo wanawake wanakaa uchi au wanaume muda mwingine wanakaa uchi katika tamthilia hizo, na ipi hukumu ya kusikiliza mziki pamoja na nyimbo mbalimbali? Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala akajibu swali hili, nami nanukuu majibu yake. Anasema, istima'u al-musiqi wal aghani haramun wala shakka fi tahrimihi, kusikiliza mziki na nyimbo mbalimbali ni haramu wala hakuna shaka katika uharamu wake. Waqad jaa ani salafi min as-sahaba wat-tabi'ina anna al-ghinaa yunbitu an-nifaqa fil qalbi, na yamekuja maelezo kutoka kwa masalafi wema waliopita miongoni mwa masahaba na tabi'in ya kwamba kusikiliza mziki, kusikiliza nyimbo kunaotesha unafiki katika moyo. Wastima'u al-ghinai min lahwi al-hadithi warukuni ilayhi, na kusikiliza mziki na nyimbo ni katika lahwu al-hadith na ni katika kumili na kuelekea katika mziki huo. Waqad qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani surati Luqmani aya ya 6, anatahadharisha nyimbo, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, na miongoni mwa watu kuna wale wanaonunua maneno ya upuuzi ili wawapoteze watu katika njia ya Allah, bighairi ilmin, pasi na ilmu yoyote, wayattakhidhaha huzwa, na wanafanya ni mchezo na upuuzi. Ulaika lahum adhabun alim, ulaika lahum adhabun muhin, hao ni watu wenye adhabu iliyokuwa dhalili kabisa yenye kuwanyongesha. Qala Ibn Mas'ud fi tafsiri al-aya, Ibn Mas'ud anaitafsiri aya hii anasema, wallahu alladhi la ilaha illa huwa, namwapia Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Innahu alghina, hiyo ni nyimbo. Aya hii imekuja kuharamisha nyimbo. Wa tafsiru sahabi hujjatun wa huwa fil martabati thalitha fi tafsir, na tafsiri ya sahaba anapoitafsiri Qur'ani ni hoja na iko katika daraja ya tatu katika tafsiri.
Kwa sababu tafsiri ya Qur'ani ina daraja tatu. Daraja ya kwanza ni kutafsiri Qur'ani kwa kutumia Qur'ani, yani Qur'ani ni tafsiri yenyewe. Na daraja ya pili ni Qur'ani inatafsiriwa kwa sunna. Na daraja ya tatu ni tafsiri ya Qur'ani kwa kauli za masahaba, na ndiyo hii kauli ya sahaba huyo Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Na hata dhahaba ba'dhu ahli al-ilmi ila anna tafsira sahabi lahu hukmu rafi'i, na wamekwenda baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba tafsiri ya sahaba ina hukumu ya rafu, maana yake inanyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya ulama wanasema tafsiri au maneno ya sahaba yana hukumu ya rafu, yananyanyuliwa yale yanapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe anasema kilichokuwa sahihi hapa, laisa lahu hukmu rafi wa innama huwa aqrabu alaqwali ila sawab, ndiyo kauli iliyokuwa karibu zaidi juu ya usawa kwenye maswala haya. Shekhe akaendelea kujibu akasema, thumma innal istimaa ila al-aghani wal musiqi wuqu'un fima hadhara minhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya kusikiliza mziki na kusikiliza nyimbo mbalimbali ni kujitosa katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama amelitahadharisha. Mtume anasema katika hadithi ambayo ameieleza Imamu Bukhari, miongoni mwa hadithi zilizopokelewa na sahaba Abu Malik al-Ash'ari au Abu Amir al-Ash'ari, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yakunanna aqwamun, watapatikana watu, min ummati, katika umma wangu, yastahilluna alhira, watahalalisha zinaa, walharira, na mavazi ya hariri, walkhamra, na watahalalisha pombe, walmaazifa, na watahalalisha nyimbo. Yani yastahilluna zina walharira walkhamra wa hum rijalun la yajuzu lahum lubsu alharir walmaazifa wa hiya alatu lahwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea hapa, utafikia wakati watu watakuja kuhalalisha zinaa, na leo tupo katika zama hizo, watu wanazini, wanahalalisha zinaa. Mtu akikaa na mwanamke miezi miwili, mitatu, mitano, sita, basi kashakuwa mke wake, waliyadhu billah. Leo watu wanahalalisha pombe na wanaita majina mbalimbali. Leo watu wanahalalisha kusikiliza miziki. Bahati mbaya hata kuna baadhi ya watu ambao wanajiita ni mashehe na wenyewe tunawaona katika klipu mbalimbali wakihalalisha miziki na wenyewe wakicheza miziki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa ala hadha, kwa hiyo fa innani uwajihu nasihata ila ikhwani almuslimin, mimi naelekeza nasaha zangu kwa ndugu zangu Waislamu, bilhadhari min samai alaghani, wachukue tahadhari sana kusikiliza miziki. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mtihani, hususan sisi wa Tanzania na nchi zingine, katika vijana ambao wanaimba miziki hii, asilimia kubwa ni vijana wa Kiislamu, tena ni vijana ambao wamepita katika madrasa. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Tuchukue tahadhari, tuangalie sisi wazazi, hawa watoto wetu tunawapeleka kwenye madrasa gani? Hizi madrasa ambazo hazina maadili, baadhi ya madrasa ambazo zinafanya nyimbo, zinapiga nyimbo, hizi ni miongoni mwa madrasa ambazo zinaharibu jamii, zinaharibu vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo Sheikh Ibn Uthaymeen anatahadharisha Waislamu wasiingie katika haya mambo ya kusikiliza miziki. Na nimefanya uchunguzi wangu ambao sio rasmi, lakini nimefanya uchunguzi mdogo, ni kwamba watu ambao wanapenda sana kusikiliza nyimbo na miziki, watu hawa ni mara chache sana kuwaona wakisikiliza Qur'ani, kuwaona wakisikiliza maneno ya Mtume, kuwaona wakisikiliza maneno ya masahaba au kusikiliza mawaidha mbalimbali kwa ujumla na darasa mbalimbali. Nyoyo zao zinakuwa ngumu kwa sababu ndani yake zimeingia Unafiki. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde sisi na vizazi vyetu. Nimalizie fatwa ya shekhe, anasema: wa ala hadha fa innani uwajjihu an-nasihata ila ikhwani almuslimin, naelekeza nasaha kwa ndugu zangu Waislam, bilhadhari min samai al-aghani, kutahadhari kusikiliza miziki, walmusiqi, wa alla yaktaru biqawli man qala min ahli alilmi biibahati almaarif, na wala wasidanganyike na kauli za ahlul ilmi, baadhi ya ahlul ilmi wanaosema kwamba inafaa maazif kupiga miziki, inafaa kusikiliza nyimbo. Lianna aladillata ala tahrimihi wadihatun wa sariha, kwa sababu dalili zilizokuja kuharamisha mziki ziko wazi kama tulivyozisoma baadhi katika mwanzoni mwa fatwa hii. Wa amma mushahadati almusalsalati, amma kushuhudia kutazama musalsalati, zile tamthilia zenye kurejea rejea, zenye kuungana, kwa maana filamu mbalimbali, season allati biha nisa, ambazo ndani yake kuna wanawake, fa innaha haramun, jambo hili ni haramu. Maadama tuaddi ila alfitna, maadamu filamu hizo zinapelekea katika fitna, wa taalluq bilmar'a, na kuungana au kushikamana moyo wako na wanawake. Walmusalsalatu kulluha ghalibuha daratun hatta wa illam yushahid fiha almar'a, na hizi season, hizi filamu nyingi zake zina madhara, hata kama ndani yake mwanamke haonekani au hatazami mwanamke, zenyewe ni kwa wanawake na wanawake au wanaume kwa wanaume, lakini asilimia kubwa filamu hizi zinashusha, zina madhara kiakhlaq, lianna ahdafaha, kwa sababu malengo yake fil ghalibi, mara nyingi dhararun ala almujtama. Ukiangalia filamu hizi na movie hizi, asilimia kubwa zinaingia katika kuidhuru jamii. Katika mambo gani? Fi sulukihi, katika tabia, katika mwenendo wa akhlaqihi, na katika akhlaqi. Hata ukiangalia watoto ambao wametazama sana musalsalati hizi na wale ambao hawakutazama, utakuta ni tofauti. Wa asalullaha ta'ala an yaqiya almuslimina sharraha wa an yusliha wulata umuri almuslimina lima fihi islahu almuslimin. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge sisi wote Waislamu kutokana na shari ya hizi movie, kutokana na shari ya hizi nyimbo, na awatengeneze viongozi wetu ambao ni wasimamizi katika masala ya Waislamu. Wallahu a'lam. Na mimi naishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu